Karibu mtazamaji wa Fresh TV Tanzania. Fresh TV Tanzania leo imetembelea mkoa wa Kigoma na imepata fursa ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna wa Polisi Tobias Andengenye. Katika mahojiano haya yetu tutazungumza masuala mbalimbali kuanzia kilimo, uwekezaji, biashara na masuala mbalimbali ya kijamii yanayofanyika katika mkoa huu wa Kigoma ambao upo magharibi ya Tanzania, ukiwa unapakana na Burundi pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Nchi zote hizi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam, kwa kuanza mazungumzo yetu tungependa tuanze na sekta ya kilimo. Na tunavyofahamu kwamba Kigoma ni miongoni mwa maeneo ya kimkakati ya taifa, na zao la chikichi ni mojawapo ya mazao ya kimkakati kwa ajili ya kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo la mafuta ya kula. Tungependa kufahamu zao la chikichi kwa sasa uzalishaji wake mkoani Kigoma ukoje, na tunafahamu kuna kampeni ya kutumia ile miche mipya, je, nayo inaendeleaje?
Labda kwa ufupi niseme ni kweli serikali ilitangaza zao la mchikichi kuongezeka katika mazao ya kimkakati yanayolimwa nchini, na hii ilitokana pia na uwepo wa uhaba wa mafuta ya kupikia nchini, ambapo serikali inatumia pesa nyingi za kigeni kwa ajili ya kuagiza mafuta. Kwa hiyo mkoa wa Kigoma ambao ndio unaongoza kwa kilimo cha chikichi na uzalishaji wa mafuta ya mawese kwa muda mrefu ulilipokea wazo hilo na kuanza mikakati ya kukuza kilimo cha michikichi ambacho kimsingi watu wa Kigoma wana uzoefu nacho. Kwa hiyo kilichofanyika mosi ilikuwa ni kuhamasisha watu kuongeza ukubwa wa mazao wa mashamba ya kuzalisha michikichi. Lakini la pili ilikuwa ni kuhimiza upatikanaji wa mbegu ambayo ni bora zaidi kuliko iliyokuwepo, ambayo itawapa watu kiwango kikubwa zaidi cha mafuta kuliko mbegu ya zamani. Lakini na mwisho kuendelea kuwahimiza watu sasa kuongeza uzalishaji hata wa mazao yanayotokana na michikichi baada ya kupata michikichi kwa wingi zaidi. Sasa katika hilo serikali iliridhia kuanzisha kituo cha utafiti wa kilimo kwenye eneo la Kihinga katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Na kituo hicho baada ya kuanzishwa kilijikita kwa ajili ya utafiti wa mbegu bora zaidi ya zao la mchikichi. Na lengo lilikuwa ni ikipatikana hiyo mbegu ije ibadilishe mbegu ya Dura ambayo inawapa wakulima takribani tani 1.5 ya mafuta ya chikichi katika ekari moja. Kama nilivyosema awali, kulikuwa na mbegu aina ya Dura ambayo ndiyo ambayo imepandwa kwa wingi katika mkoa wa Kigoma, na kilimo kimsingi ni kilimo ambacho kinatumia mbegu duni, lakini pia kilikuwa kinaendeshwa kienyeji. Kwa hiyo ujio wa taasisi ya TARI Kihinga ulikuja kurekebisha hayo mawili, kutafuta mbegu bora, lakini pia kuleta maarifa na mbinu za kulima katika hali ya ubora na usasa zaidi, ili kuwawezesha wakulima sasa kuweza kupata mazao zaidi. Kwa hiyo walifanya tafiti na wakagundua mbegu aina ya Tenera. Mbegu hii ya Tenera inawapa sasa mara tatu ya vile walivyokuwa wanapata. Yaani kama mtu alikuwa anapata tani 1 ya mafuta au tani 1.5, sasa anapata tani 4.5 ya mafuta kwenye hekta hiyo hiyo moja. Kwa hiyo umekuwa ni ukombozi mkubwa na unawahakikishia watu kwamba wakilima kwa kutumia mbegu hii ya sasa kipato chao kitaongezeka mara tatu. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anapata shilingi 100,000, ana uhakika sawa kupata shilingi 300,000 katika shamba lenye ukubwa ule ule. Lakini pia hiyo haiwezi kutosha. Kwa hiyo tuna mkakati sasa wa kuanzisha mashamba ya pamoja, block farming, ya kuwakusanya wakulima wadogo wadogo wale wa kuanzia nusu eka mpaka eka 25.
Katika eneo moja ili waweze kupata huduma za ugani, waweze kupata miche bora na kadhalika. Lakini pia hata wale wakati kuanzia eka 25 hapo kwenda mpaka eka 50 nao pia wanaweza kupewa maeneo ya kwao. Lakini pia halmashauri zimehimizwa pia kutenga maeneo kwa zile ambazo zinazo. Mathalan wilaya ya Uvinza imeshaanzisha tayari block farming ya mashamba ya eka 5 5, eka 10 10 na eka 20 20 ambayo kama halmashauri wenyewe wameweka utaratibu ambao ni rahisi zaidi wa kutenga hayo maeneo, kuyasafisha, kuyapima, kuandaa hati, kuandaa miche hadi kupanda. Alafu wakulima wanachangia hizo gharama, mwishowe wanapewa zile hati. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ile ardhi inayotolewa haigeuzwi yale matumizi ikaenda kufanya shughuli nyingine. Ndio maana tunahakikisha shamba ambalo mkulima anapewa ambaye amelipa kiwango kidogo cha pesa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linatumika kwa ajili ya kilimo cha michikichi tu. Hapo awali ya mashamba yalikuwa yanamilikiwa na halmashauri ya Uvinza. Kwa wastani sasa hivi tunao wakulima wa zao la chikichi takribani 46,169 na kuna maeneo au niseme mashamba yenye hekta zipatazo 26,728.
Haya ni maeneo mapya ya kimkakati au ni maeneo yote kwa ujumla mkoa mzima tangu kile kilimo cha kienyeji kutoka kikiendeshwa?
Sasa kwa kilimo cha kienyeji tunasema hawa wakulima 26,000 ni wale ambao tumeshawabainisha na ndio hawa ambao tunawashawishi walime katika block farming, kwa maana ya kulima katika vipande vya eka 5 mpaka eka 25. Lakini yako maeneo mengine zaidi ya hii, kwa sababu Kigoma tuna eneo kubwa linalofaa kwa kilimo, lakini haya ni maeneo ambayo tayari watu wanalima, wanaweza kuendeleza, na pia kutabaki na akiba ya maeneo mengine, kwa sababu huwezi kusema kama unachukua mkoa mzima ili uweze kupanda michikichi mkoa mzima, kwa sababu pia kutahitajika chakula. Lakini haya niliyoyasema ni yale ambayo yanamilikiwa na taasisi na watu binafsi ambao tayari wamekwisha kujitokeza. Zoezi la kuhamasisha wengine zaidi linaendelea na kuainisha maeneo ambayo bado hayajafikiwa. Na tunaamini, lakini kwa uchache ni kwamba tunaweza, kama tukiweza kutumia eneo letu lote ambalo linafaa kwa kilimo cha michikichi, kuweza angalau kuzalisha 80% ya mahitaji ya mawese nchini.
Na ulisema kwamba kuna kituo cha utafiti pale Kihinga, na tangu kimeanzishwa mpaka sasa pengine kimezalisha miche ambayo imesambazwa kiasi gani?
Mpaka sasa hivi karibu miche takriban milioni 11,600,000 imezalishwa tangu kituo hiki kilipoanza mwaka 2018 hadi sasa, na kati ya hizo miche milioni 11, miche milioni 4,148,435 imegawanywa kwa wakulima na taasisi katika halmashauri zetu 8 za mkoa wa Kigoma.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mtazamaji wa Fresh TV, bado tunaendelea na mahojiano haya na Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Tobias Andengenye, na bado tupo kwenye sekta ya kilimo. Tunafahamu kwamba hivi karibuni ulikuwa ni sehemu ya ujumbe wa serikali ya Tanzania nchini Uganda, na pamoja na mambo mengine, ziara ile ilikuwa na lengo hasa kujifunza kuhusu kilimo cha chikichi na namna ya kuboresha mazao yanayotokana na chikichi kwa maana ya kupata mafuta bora na kwa wingi zaidi. Ziara hiyo ilikuwa na chochote kwa maana ya uwekezaji kwa ajili ya mkoa wa Kigoma? Kuna matumaini ya kupatikana wawekezaji?
Ni kweli nilishiriki kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo wa wakati huo Profesa Adolf Mkenda iliyofanyika kati ya tarehe 23 na 25 Novemba mwaka 2020-21, na tulibahatika kutembelea kisiwa cha Kalangala ambako wanazalisha michikichi, lakini pia wanachakata mawese ghafi ambayo baadaye yanasafirishwa kwenda hadi Jinja kwa kutumia meli kule ambako sasa unafanyika uchakataji wa mwisho. Kikubwa tu ni kwamba wenzetu wako mbali. Wako mbali kwa sababu wanajitahidi kufanya uchakataji katika ngazi zote.
Lakini pia kampuni inayowekeza kule ya Oil Palm Uganda Limited, OPUL, wanaanzia kwanza kusaidia wakulima katika level za chini. Wao wenyewe kwanza wanayo mashamba, lakini pia wanawasaidia hata wale wanaoitwa outgrowers, wale wakulima wa nje. Kwanza wanawasaidia hata katika level za kuandaa mashamba vizuri, lakini pili kwa kuhakikisha kwamba si tu kwamba wanaletewa mbegu bora, lakini wanahakikisha pia mbegu hizo zinakuja kwa wakati, zinapandwa kwa wakati, na wanazingatia kila kitu kinachotakiwa katika kupanda, ikiwemo mbolea inayotakiwa na kwa kiasi kinachotakiwa, lakini pia kupanda kwa msimu unaotakiwa. Lakini pia kama tunavyofahamu, uwekezaji wa michikichi utachukua muda mrefu, na takribani hali ya hewa ikiwa nzuri na kila kitu kikienda kama kilivyopangwa, unategemea uwekeze kwa miaka 3 ili pengine mwaka wa 3 au utakaofuatia wa 4 ndio uanze kuvuna. Kwa hiyo panahitajika kwa kweli kupata nguvu hasa kwa wakulima wadogo ya kuweza kuwawezesha kuweza kufikia kwenye matumaini yao. Lakini wakishafika huko, wameanzisha ushirika wao, kwa mfano kule tulikoenda, ambako hadi sasa hata wakulima wadogo wadogo pia wanacho kiwanda cha kuchakata mafuta ambayo baadaye wanayauza katika hali ghafi kwenye hiyo kampuni, na ambayo sasa ina uwezo wa kuchakata na kupata bidhaa mbalimbali zinazotokana na mawese, ikiwemo mafuta yenyewe, ikiwemo sabuni, ikiwemo lipstick, ikiwemo na bidhaa nyingine nyingi tu ambazo zinatokana na mafuta hayo. Kwa hiyo kwa kule wenzetu, kwa sababu ya kushiriki kwa kampuni hiyo ya uwekezaji katika mnyororo mzima wa thamani, jambo hili limewezekana na tuna imani pia litawezekana kwetu. Kama ulivyoniuliza kuhusu uwekezaji, hata hiyo kampuni pia walionyesha hamu ya kuja kuwekeza kwetu kama wangepata maeneo, lakini wanaendelea na taratibu za kujiridhisha kama wanaweza kupata na eneo, na eneo hilo pia linaweza likawafaa kwa wao kuwekeza. Bado nafasi tunayo, na hivi sasa hivi tumeanza kuona watu wengi wakija ofisini kwa ajili ya kuja kuulizia fursa za uwekezaji katika kulima, lakini wengine wanakuja huku katika kutafuta fursa kwa ajili ya kushiriki kwenye kuchakata ili kuweza kupata mawese bora zaidi kuliko ambayo yanachakatwa sasa kutokana na kukosekana kwa viwanda ambavyo ni vya kisasa zaidi.
Na tukikamilisha mazungumzo yetu katika eneo hili la kilimo cha michikichi, unadhani nini nafasi au kilimo cha chikichi kina nafasi gani katika kumwezesha mwananchi wa Kigoma kuondokana na umaskini?
Kama nilivyosema, ukipanda mchikichi, hii tunayoiona hapa ina umri zaidi ya miaka 50 iliyo mingi. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, wakipanda hii mbegu mpya waliweza kuishi maisha mazuri wakiwa wanatumia michikichi ile traditional ambayo ni aina ya dura na ambayo ilikuwa inawapa tani 1 mpaka tani 1.5 kwa ekari. Sasa watakuwa na uwezo wakitumia hii mbegu mpya ya Tenera wa kupata tani hadi 4.5 kwa eneo kama lile lile la mwanzo ambalo walikuwa wanapata tani 1.5. Hii ni fursa ya kuona kwamba wanaweza kupata mara tatu yalivyokuwa wanapata. Na ni imani yetu kwamba si tu kupata kwa maana ya kupata mbegu zile za kukamua mawese, lakini pia manake mnyororo mzima wa thamani utaguswa na uzalishaji utakaoongezeka kutokana na matumizi ya mbegu mpya. Kwa maana kwamba sasa kama ni mafuta yatapatikana mengi zaidi, kama ni malighafi kwa ajili ya kutengenezea sabuni itapatikana nyingi zaidi, kama ni zile mbegu kule ndani kwa ajili ya kupata mafuta mengine aina ya mise pia yatapatikana mengi zaidi. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo si tu biashara itakayoongezeka, lakini pia hata ajira zitaongezeka zaidi, kwa sababu watu wengi zaidi sasa wanaweza wakaajiriwa katika mnyororo huu wa thamani. Mimi naiona kama hii ni fursa kubwa, kwa sababu baada ya kuteseka kwa miaka 3 ukiendelea kuhudumia michikichi, baada ya hapo kutakuwa na French leave ya muda mrefu sana, ukiwa ni kazi yako ni kwenda kuvuna na kuchakata.